Binadamu hawana wema. So Obinna did a good job of creating opportunities for the youths in our country. But Obinna amelipwa na kushtakiwa. Watu hufikiria na akili gani? So kulikuwa na hii furugu, hii vita yenye Obinna alikuwa ameorganize for people to market themselves, yeah, and some of them wame earn very well. In fact, everybody that alifight kwa hiyo field that day, kwa hiyo ring that day, that person ame earn well. Fikia hapo. Na bado hawajapelekwa State House because Obinna said atawapeleka State House because president wants to see them. But kuna this one person mwenye ameamua kukuwa disrespectful na kuchukua advice za kijinga akaamua kushtaki Oga Obinna. You guys. Kwani when it comes to field, kwani hakukwangi na winner na loser? See, you have to accept all challenges. So Mbavu the Destroyer ameshtaki Obinna for match fixing and ameletewa barua, anaenda kotini kuanza kukesi. Also Majembe ameshtakiwa because of the way aligongana, which I don't understand why. Sielewi kwa nini. Hii ndio watu wanakuanga grateful. First of all, this jamaa anadanganywa. And acha nikwambie, Mungu anakuanga sababu, Mungu anaplaningi kila kitu. This guy Mbavu Destroyer ni mtu mwingine ako na ushenzi mwingi sana. And Mungu aliona nikipea huyu jamaa win, apate hii pesa yote itamuua, ama apate hii gari itamuua. Ona hiyo gari imepewa Majembe, ingepewa Mbavu Destroyer ingemuua, sikufichi ingemuua. Huyu jamaa aliwin pesa kidogo sana. Saa hii already ashaanza kuposta akidance na wanawake different different, anatwakishwa na wanawake sijui nini. Tell me if huyu jamaa angepata the opportunity yenye Majembe alipata. Si ni kumaanisha starehe plus hii pesa ingemumaliza. Mungu anakuanga na mpango mzuri guys. Mungu anaweza kunyima kitu for your own safety. Na Mungu alimnyima Mbavu Destroyer hii win for his own safety. Huyu jamaa hata angelewa, hata aende na hii gari aigonge na huko hata ajiue yeye mwenyewe. Sasa hii ameamua kuchukua another turn kuenda kupea wakili. Let me tell you, amepelekea wakili ile pesa Obinna ametengeneza pale kwa Obinna. Ile milioni sijui milioni amepelekea wakili. To sue who? Obinna. Why are you going to sue Obinna? Kwani Obinna, did anybody sponsor Obinna to do that? Nobody sponsored Obinna. If this was a sponsored organization, ingekuwa better. But you people have to understand that hii ni kitu Obinna alifanya out of kujitolea. It's not like kulikuwa na anybody alisponsor Obinna to do that. It's not like Obinna was working for someone. Obinna did it from his heart. So nashangaa Obinna anashtakiwa ati mara kushikwa, mara kwenda kotini kukesi, nani atapoteza? Sisi hapa kama mafans wa Obinna, Obinna will keep updating us on YouTube venye koti inaendelea. Na unaona hiyo video yenye Obinna anatu update venye koti kunaendelea. That particular video will pay Obinna more than enough to pay a good lawyer. Na Mbavu Destroyer, you will lose the case. Na kwa hii process ya ku lose the case, you will lose the case with nothing. Ile kidogo ulipata ungeenda uinvest ifanyie kitu ya maana, but you are here, there, here, there. Oh guys. Unajua sometimes kwa this journey of success, you need to cut off some people because some people you will think these people wanatakia mabaya mazuri, lakini hawakutakia hata mazuri. Hawakutakii mazuri hata kidogo. Sometimes we may walk this journey with witches and wizards. Ukidhani ni mtu anakutakia mazuri, kumbe ni ndiye mchawi anakuroga. Mtu mwenye anaambia Mbavu Destroyer ashtaki Obinna, huyo ni mtu ako na akili timamu? No, huyo ni mtu ako na akili timamu, you guys? Huyo ni mtu wazimu. Huyo ni wazimu na huyo ni the biggest enemy. Huyo ni kama venye huyu mwingine alifanya siu, alienda akadanganywa pale, sijui nini nini, sijui nini nini, aka cancel kucheza. Hiyo ni the same. Watu kuweni na akili. Watu fikiriange. Sometimes it's good. Mzungu alisema it's good to think twice before you act, you talk, you do anything. The person mwenye ana advise huyu jamaa Mbavu anamdanganya sana. Anamdanganya very very sana. Na Obinna hakuna kufungwa, na Obinna hakuna pesa atakuliwa because Obinna tutamsupport. Supporters wake ni wengi.
Alijitolea kutenda wema, kitu yenye serikali aje. Kwa nini hamtaki kufunguka macho muone like kitu yenye Obinna alifanya serikali haijaifanya? Hakuna another match of boxing ishaorganiziwa Kenya. Tuko na government, tuko na leaders, they never did that. But Obinna did it for youths. For you to better your life kati mko hapa. Mimi nilikuwa naona the best thing wangefanya ni huyu Mbavu Destroyer angekuwa very wise, angeambia Obinna, organize another rematch because tushawajua and people will come out at large numbers to support you people again. Fanya rematch. I want to redo this again. Or fix another match for me and someone else. Hiyo ndio mtu tengeneza pesa, lakini pesa kidogo ushaanza kuhire lawyer, pesa kidogo ushaanza kwenda kulewa ukitingiziwa matako na wanawake tofauti tofauti, shamelessly bila hata kufikiria. Na ule kijana watu walisema hajasoma, unajua watu walisema Majembe hajasoma, Majembe ako pale tu. Majembe hatujaona akiwa na drama. In fact, tumeona Majembe ameanza advertisement, brand kadhaa brands kadhaa kadhaa zimempea kazi. Instead of kutoa zile pesa zake, tumeona ameanza kuongeza. But whatever Mbavu Destroyer is doing ni kupea peana pesa. But you have to think, napeana pesa na hakuna yenye inaingia, what am I doing? Wasting your time, wasting your money, wasting your energy. Ukidanganyangwa hapo. Mtu yote haja appreciate Obinna, huyo mtu labda ni mchawi. Whatever Obinna did, these guys used to fight vita za mtaa za bure. Watu walikuwa wanapigana vita za mtaa wanapewa 1,600. Sivyo ndo Majembe alisema 1,600, from 1,600 to milioni. Mtu asikudanganye Bafu hakupata milioni. Bafu alipata more than a million because before the fight Bafu the Destroyer was the main character kwa hii thing na ni yeye alianzisha, so people supported him so much. Unaona, alipata support from many people, so alipata pesa mingi sana, hata kama si time ya queen, but alipata pesa mingi sana, but watu hawaoni hiyo. Hata yeye Bafu mwenyewe haoni hiyo, anaona tu niligongwa, nilipoteza, nili nini. First of all, hata Mbavu Destroyer si fighter. I don't know venye mtanichukulia, but this guy is not a fighter. Very mikono yake iko very slow. Yet instead of the wakati game ilifixiwa, yeye instead of kuenda gym ma practice, this guy was busy visiting makanisa kuombewa ombewa. The fight was not spiritual. This was physical boxing, not spiritual war. But tuliona Majembe practice now and then. Again, Mbavu Destroyer si mara yake ya kwanza kupigwa. Alikuwa amepigwa tena. Alipigwa na Alfayo, alipigwa, yani amepigwa pigwa tena sana. Amepigwa, amebonda bondwa huko mbele mbele. So what made you think we are going to win? And you are not practicing and you know very well kukuwa na muscles doesn't make you a fighter or a boxer. But huyu kijana mwingine Majembe, huyu jamaa ni fine boxer, very active kwa mikono. Mikono yake iko very active. Na hata miguu yake iko very active. Just that hii vita ni kama iko imekubali mateke and all that. Ako very active, yani kurusha rusha ako very active. So hata kama hange win kwa kugongwa kwenye nyeti zake, ange win kwa kugongwa mangumi because kwa ngumi alikuwa ameshaumizwa sana. This guy was actually alikuwa anatoa damu na uso. Majembe hakuna mahali alikuwa hata hajui kukinga ngumi. Every time alikuwa akikaribiwa ana hug kutuliza. Eh? Mimi naye sijui anything about the fight, but you mwenye ana advice Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer, the person mwenye anakupatia advice, huyo mtu it's either ni mchawi ama mganga. Mwenye anaku advice ati enda kotini, enda kotini, huwezi fight na Obinna kotini. Huwezi fight. It's not even about power. No. Labda uko na wazimu. That Obinna hata kama ulishindwa alikupatia opportunity yenye hukuwa nayo na ungewahi pata kwa maisha yako. Obinna alikuletea pesa yenye huku hata like your first million kushika hivi ikiwa pamoja ni through Obinna. You should be grateful for that and thankful for that. Waswahili walisema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kubali ulishindwa, rudisha maujinga chini juu hiyo si hasira, hiyo ni ujinga. Plan for another match. Wacheni kuattack Obinna. Obinna was trying to help. Hivi ndo watu mnafanyanga hadi mtu anasema nimechoka na kusaidia, I'm not doing it again. Why? Juu mnakuwa ungrateful.
Eh?